Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Wanaoguswa na hili wapo na wala hawageuki nyuma katika kuyafanya mazuri, kwa kuwa wanajua kabisa haya mazuri ni ya kwetu wenyewe, tutakwenda kukutana nayo akhira biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji laptop, bado tunahitaji tena mahitaji yetu, tunahitaji laptop zenye uwezo mkubwa, lakini tunahitaji desktop, tunahitaji mataa, tunahitaji maiki za aina mbalimbali za wireless na zile za waya kwa kawaida, lakini kadhalika tunahitaji vile vile stendi za kamera, tunahitaji kamera zenyewe za aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Vipi kwa wewe ambaye utatufadhili sisi katika kuendesha darsa za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, katika kuendesha taalumati za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, wewe utakuwa unachuma kila mahala, kila siku, kila dakika, kila sekunde biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ewe ndugu yangu, mahala popote ulipo wewe, ikiwa ndiyo chanzo cha kumfikishia ujumbe huu mtu ambaye unaamini ana uwezo wa kuweza kuyafanya makubwa biidhnillah, nawe utakuwa ni mmoja katika wale ambao bila shaka wala wasiwasi nawe utaingizwa katika orodha ya waliofanya yaliyo mazuri biidhnillah. Kwa wale ndugu zangu ambao wanasema nacho kidogo na mimi nafsi yangu imeguswa katika hili, nataka basi angalau nitoe kidogo, namba zetu ni hizo hapo. Wewe unaweza ukatuma sadaka yako hapo insha Allah, na tukaipokea tukanunua vifaa, na wewe kila linapoingia darsa watu wakanufaika nalo, nawe Mwenyezi Mungu akakuandikia ni katika waliojulisha watu katika kuijua na kuielekea kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi, kheri ndiyo hii, tuikimbilie. Allah atujalie kila la kheri, na tunaandaa dua maalum kwa yoyote yule ambaye atakayetunga mkono. Tutakuwa na dua maalum kwa ajili yake biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ama hakika ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba Allah ziada za rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakika kwa wakati huu nikukaribishe na nikwambie kwamba kaa tayari kupata kauli yangu ya kwanza kabisa tokea mara baada tu ya kumaliza nikashi pale Tanga. Hii ndiyo kauli yangu ya mwanzo kabisa kuelekezwa kwako na kusikiliza kwamba nini ambacho nitakizungumza muda huo. Kwa hivyo nikusihi weka muda wako mchache kuweza kufuatilia haya ambayo nitayazungumza kwa wakati huu kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi ni Sheikh Sabasi Al-Kubra, naomba niseme nawe kwa wakati huu insha Allah kadri Mwenyezi Mungu atakavyoniwezesha. Jambo kubwa katika mambo la kwanza kabisa, naweza kusema mambo mawili mpaka matatu kwa muda huu mchache, lakini jambo la kwanza ni kutoa shukurani za dhati sana. Nitoe shukurani za dhati sana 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 kwa kila ambaye aliyeshiriki nasi kuanzia hatua ya mwanzo mpaka kufikia hatua ya kufanya nikashi hii. Kwa hakika ni kwamba tumekuwa pamoja na watu kwa muda mwingi na tumeendelea kuwa nao mpaka mara baada ya nikashi. Watu wako ambao waliojitoa katika nafasi zao kwa muda wao, lakini pia wachache miongoni mwenu wako ambao waliotoa chochote walichojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hatua hii lazima kama muungwana nichukue nafasi ya kutoa shukurani kwa kila yoyote ambaye aliyehusika kuona kwamba nikashi inafanyika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutulipa kheri na kila mmoja apate malipo yanayomstahiki kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni sehemu ya kwanza. Allah awalipe wote, Allah awape kheri nyote ambao mlikuwa nasi kwa namna moja ama nyingine mpaka kufikia hatua jambo limeweza kukamilika na kufanyika biaunillahi alkarim. Na jambo lingine sasa ambalo nazungumzia namba mbili ni sambamba na shukurani ambazo tayari nakusudia kuzileta kwako, ni pamoja na kuona kwamba ukimya mkubwa ambao ulikuwepo mara baada ya kufanyika nikash. Nilikuwa nipo kimya sana, Na ukimya wangu nilikuwa pia napitia natazama maoni mbalimbali ya watu, napokea hanian, pongezi kadha wa kadha kutoka sehemu mbalimbali, na walillahi alhamdu, nimekuwa ukitazama simu yangu nimekuwa nikipokea pongezi kutoka sehemu mbalimbali, nafuatilia maoni ya watu namna gani ambavyo jambo lile walivyoweza kulitazama. Katika jambo kubwa kama lile la nikashi, huwa kuna maoni ya aina mbalimbali, maoni yanayokuja kwenye sura ambayo yanaonekana ni mazuri na maoni yanakuja kwenye sura ambayo unaweza ukaona kama sio mazuri. Jumla yote yanaitwa maoni, na katika mazingira hayo tumekuwa kimya tukitafakari na kuyatazama na kuyapitia maoni ambayo tumekuwa tukiyapata. Walillahi alhamdu, kheri kubwa inapatikana. Idadi ya maoni ambayo tunayapata mazuri, na ndivyo hivyo hivyo na maoni mengine ambayo yanakuja mengine kwa upande mwingine kadri watu walivyoweza kuelewa. Na haya ndiyo matarajio ya jambo lolote lile kubwa kama hili ambavyo unapokuwa ukilifanya kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ujumbe mbalimbali umekuwa ukija katika kazi ambazo tumekuwa tukizifanya, na miongoni mwa maoni mengine yamekuwa pengine baadhi ya watu yakawakera, yakawaudhi, na kila aina ya ujumbe ambao ukitokezea huwa tunatumiwa na tunaziona zile jumbe mbalimbali tunazipitia, lakini miongoni mwa jumbe zimewakera baadhi ya watu wakaumia, shekhe, inakuwaje shekhe wetu, mbona hivi? Basi tukamwambia hapana, muwe na subra, mutulie. Kikubwa ni kwamba katika masala ya kusoma, wakati tunasoma si ilmu, tulielezwa na mashehe zetu katika uslubu al-adab, misingi ile ya adabu ni pamoja na kuwa mtulivu katika baadhi ya mambo. Na hakika lau kama ingekuwa ni Sheikh Sabas ni miongoni mwa watu ambao walosoma tu kwenye mitandao katika hali kama hiyo, basi pengine katika baadhi ya jumbe ambazo zimekuja katika sura isiyokuwa nzuri, pengine tayari siku hiyo hiyo ambayo nimetumiwa, pengine ungeweza ukaona kwamba tayari nimeshakaa katika kamera na ninafanya majibu, nazungumza haya na yale, lakini adabu imenifanya kuwa bubu. Adabu ya kiilmu imenifanya kuwa bubu, kwamba katu siwezi kuzungumza, siwezi kujibu chochote katika yale ambayo nimeona ni maoni ambayo yamekuja katika sura, hata yakiwa yana sura namna gani. Kwangu mimi adabu imeniambia hapana, Sheikh Sabas El Kubra, hukufundishwa hivyo, ulifundishwa utulivu wa hali ya juu. Kazi uliyofanya ni kubwa, watu wameona, Mungu ameona, na mambo yanakwenda vizuri kabisa. Kwa hivyo ikalazimu adabu inifanye niwe taratibu, na hii ni kwa sababu ya kwamba nilikaa darasani nikasoma na walimu waliwekeza katika kile ambacho walichowekeza. Walillahi alhamdu, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo nimekuwa nikiwaasa wale ambao wanaumizwa na baadhi ya maoni pengine sio mazuri, naambia jamani, hii kazi hii kazi ndugu zanguni inahitaji utulivu, inahitaji subra, kwa sababu ndivyo ilivyo. Hakuna uwezo wa kutarajia kwamba unaweza ukafanya jambo basi watu wote wakasema naam naam naam. Hapana, bali kuna maoni mengine yatakuja katika hali ambayo isiyokuwa nzuri kwako, yapokee kwamba yote ni maoni. Na Sabas El Kubra ni miongoni mwa mtu ambaye anapokea maoni, anasikiliza, anashaurika, anapokea ushauri. Hiyo ndio sifa yangu kubwa, na mambo yanakwenda vyema alhamdulillah. Tunapeleka pia shukrani za dhati kwa mashehe zetu, mfano Sheikh Walidi Alhad, miongoni mwa watu ambao tumewashukuru sana kwa sababu tulifika kwake na alhamdulillah tumeweza katika mazingira mazuri sana mpaka tunaondoka. Ni vile tu alikuwa yuko busy na majukumu ya kikazi, basi ikawa tukuweza kupata nafasi ya kutosha na yeye, lakini hatukupata muda wa kupokea chochote kwake, lakini ametukaribisha, ametushauri machache, na ikawa ametakiwa aende safari, akirejea tukae naye chini. Walillahi alhamdu, kazi imemtinga. Tunamshukuru sana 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 Sheikh Walid Alhadi, ni miongoni mwa watu ambao walotushika vijana wao wakatuambia kazi iendelee. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Lakini pia katika maajabu na shukrani za pekee nazipeleka tena kwa Sayyid Sheikh wangu Sheikh Samiri, Mudiru Samiri katika chuo cha hapo Tanga, miongoni mwa vyuo vikubwa. Sheikh Samiri wallahi ni miongoni mwa mashekhe wengi ambao walionyesha mfano wa ajabu katika kupitia ile nikashi aliangalia, na sisi tulifika pale Tanga kwa kuchelewa, Na tumechelewa kufika Tanga kwa misingi ile ile ya adabu, tulitakiwa tuchelewe, tulisubirishwa na shekhe, ikatakiwa tumsubiri Shekhe Walid Al-Had, alikuwa ameenda safari, akatuambia munisubiri, tukamsubiri. Kwa bahati mbaya safari yake ikawa imekuwa ndefu zaidi na muda umefika, ikalazim tuweze kuondoka, tukachelewa kufika pale Tanga. Lakini tulipofika Tanga pia tulimtafuta Sayyid, bwana mkubwa huyu Sheikh Samir, tukaambiwa kwamba shekhe wetu Sayyid yupo katika ziara nchini Kenya, lakini hatukumpata yeye. Alhamdulillah, tukaingia katika uwanja, kazi ikafanyika vizuri sana. Sikizeni muone mfano wa ajabu alioonesha Sheikh Samiri. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Allah amewekeza ilmu na Allah azidi kumuinua daraja, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao mimi wamenipa surprise ya kiilmu nikaiona kwake. Mungu azidi kumfanyia wepesi shekhe wetu Sheikh Samir. Ni miongoni mwa watu ambao wamenionyesha maajabu. Ni kwamba amefuatilia nikashi ile shekhe alivyoona, akaona kwamba okay, Sheikh Sabasi amezungumza, amepita alipopita, lakini yeye akaona kuna haja ya kuongeza ziada, kuna haja ya kuweka ziada, kwa sababu Sheikh kapita, pengine amezungumza na watu wa renki ya juu sana, watu wa elimu ya juu alipokuwa anachambua katika uchambuaji wake. Lakini Sheikh akaona kwamba kuna majibu mengine mepesi ambayo watu wa chini huku wanaweza wakasikiliza mara moja tu. Wallahi, Sheikh Samiri aliamua kuwahusisha, kuwatafuta na kuwapa amri wale wanafunzi wake wale ambao ni tano bora, kama sio 10 bora basi tano bora, aliwasiliana nao na akawapa amri, mtafuteni Sheikh Sabasi El Kubra na mzungumze naye, mukae, mushauriane, muone namna gani katika hali ya majibu mepesi ambayo yapo kwa watu ambao waliokuwa chini kabisa wanaweza wakaelewa, na sambamba na majibu yake ambayo aliojibu mazuri, majibu ambayo yameonyesha uwezo wa elimu ya ndani, lakini kuna haja, kulikuwa pia na haja ya kuwajibu hawa watu wa kawaida na wao wakaweza kuelewa. Sheikh Samiri alitoa amri kwa wanafunzi wake wale wakubwa kabisa, na tayari na wao wakanitafuta na tukasema nao. Kwa kweli tukapata mwongozo wa shekhe, tukapata ushauri wa shekhe uliokuwa bora kabisa. Sheikh Samiri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ninakuombea kwa Allah hapo ulipo, Allah azidi kukupa daraja, azidi kukufanya kuwa ni miongoni mwa watu wenye kutegemewa katika masala ya kiilmu, kwa sababu pia umeonesha mfano katika mazingira haya. Na unajua ndugu zanguni, katika hili ningependa pia niseme jambo ambalo watu ingepasa wafahamu. Ukienda pale Azhar, ukienda Misri pale, au hata ukienda katika chuo cha Saudia, chuo chochote ambacho utakwenda katika chuo kikubwa, iwe ni Saudia, iwe ni Masri, iwe ni Libya, iwe ni popote pale katika chuo cha university ya dini, chochote kile chuo kikubwa, utakuta wana sehemu ya maktaba, wameweka maktaba. Hasa ni waambie tu watu ambao wamekwenda Masri au watu ambao wamekwenda Saudia, hili wanafahamu zaidi. Ukiingia katika maktaba ya tafsiri ya Qur'ani, ndugu zangu, kwanza unaweza ukashangaa maktaba peke yake ya vitabu vya tafsiri ya Qur'ani, namna wanazuoni mbalimbali walivyoitafsiri Qur'ani, unaweza ukashangaa aina ni mamia kwa maelfu ya aina za wafasiri wa Qur'ani, namna ambavyo walivyoweza kutafsiri Qur'ani. Maktaba inaanza hapa na huko, zote ni tafsiri za Qur'ani, wana wazuoni mbalimbali wamepita wakatafsiri Qur'ani. Ile inakupa picha gani? Inakupa picha ya kwamba ikiwa tafsiri ya Qur'ani sio moja, iko aina mamia kwa maelfu, inaashiri kwamba kumbe uelewa pia wa watu upo katika hali tofauti tofauti. Na mashekhe hao, mfano ukichukua tafsiri ya Imam Qurtubi, ukichukua tafsiri ya Ibn Abbas, unapotafsiri iwe Ibn Kathiri, lazima useme kwa mujibu wa tafsiri ya Ibn Kathiri, kwa sababu hilo hilo ambalo unalitafsiri kwa mujibu wa Ibn Kathiri, huenda Imamu Qurtubi amelizungumza vingine, na hilo hilo ambalo unaweza kukuta Qurtubi amezungumza, huenda Ibn Abbas amezungumza vingine. Lakini jumla ya tafsiri zote za Qur'ani huwezi kukuta mufasiri anatafsiri alafu anakwambia eti bwana, tafsiri ile ambayo tafsiri, mfano Ibn Kathiri akiwa anatafsiri aya, huwezi kumkuta akasema Tafsiri aliyotafsiri Qurtubi haifai, yule ni mtu ambaye hafai, ana mazingira haya na haya, hukuti hicho kitu, bali utampata yeye Ibn Kathiri ataitafsiri ile aya kwa mujibu wa ufahamu wa taaluma na ilmu Allah aliyowekeza kwake. Hivyo ndivyo atafanya. Maana yake ukitafsiri wewe kwa mujibu wa tafsiri ya Ibn Kathiri, okay, tuko sawa sawa, umemfuata Ibn Kathiri. Na ukitafsiri kwa Qurtubi, okay, tunakwenda vizuri sana. Hivyo ndivyo ilivyo hata nikashi yetu. Nikash Sabas al-Kubra amefanya kazi yake vizuri, akapita alivyopita. Kama kulikuwa na mwanazuoni mwingine yote ambaye na yeye anaweza kuona kwamba hapa Sheikh Sabas al-Kubra amepita vizuri ndio, lakini kuna sehemu kidogo ya ziada, basi angefanya hivi, angepita hivi, ingekuwa zaidi, ingekuwa ni bora zaidi. Basi jukumu la wanazuoni ilikuwa ni kuona kwamba na wao wanafanya taaliki katika jambo hilo, kuona mambo yanakwenda vizuri. Huu ndio ule mfano ambao bora tunauona kabisa katika mazingira ya kazi hii, na wallahi nikwambie kazi imekuwa nzuri sana. Tumekuwa tunapokea pongezi nyingi sana sehemu mbalimbali, na nimepokea mpaka simu pamoja na mwaliko rasmi kwa umoja wa wanafunzi wanaosoma Libya, lakini pia wanafunzi wanaosoma Sudan wameweza kunifata kwa faida sana. Wanasema, shekhe, hakika wallahi tumekuelewa sana, na mtu mwenye elimu lazima akuelewe ulikuwa unakwenda wapi na ulichokilenga ni nini, kwa sababu siku zote tunasema ndugu zanguni, aslul masala ni kitu muhimu sana. Yani jambo lolote sheria inazingatia asili ya jambo linakwenda katika mazingira gani. Mimi nilipoalika nikashi hii, nilialika nikashul ilmia, nikaipa anwani ya nikashul ilmia. Kwa maana hiyo basi nikatarajia kwamba ni nikashi ambayo itakwenda katika zile ala, katika anwani au aina mbalimbali zinazoonyesha kwamba hapa tunakwenda kuzungumza kielimu, ikiwa ni kuanza kulipanga jambo katika foundation yake. Imani yetu ni kwamba jengo haliwezi kuwa imara kama foundation haiko imara. Ikalazimu tuanze kuitazama foundation, tuimarishe jambo tuweze kwenda vizuri. Majibu ya pengine ya aya au ya hadithi yangeweza kuja baada ya kuimarisha msingi ambao tulikuwa tunakusudia msingi kwanza ukae sawa sawa, ikiwa ni pamoja kuona watu wa sheria walisema nini, tukafata utaratibu huo. Na ni mambo yako wazi, wanasema idha saqata al-aslu saqata al-far'u. Miongoni mwa kanuni hizi za sheria zinasema asili ikiwa imeporomoka basi saqata al-far'u, na far'u lazima iwe masqutu. Kwa hivyo ni mambo ambayo tulikuwa tunajaribu kwenda kuyatazama na tukayagusa kwa ukubwa pengine ambapo watu wanaweza kaangalia katika message na ujumbe wa watu wa Libya na watu wa Sudan ni kwamba wameandika kumbukumbu, wanasema Sheikh Sabas, wewe ni shujaa wa tariq. Ndugu zangu, naomba niseme kitu kimoja kizuri sana kupitia kazi ambayo tulifanya. Sisi tumefanya kazi kama chini ya Ahlusunni wal Jamaa, yani tunafanya kazi chini ya Ahlusunni wal Jamaa, ndani yake kuna tasawufu hii ambayo sisi tuko nazo, lakini pia kuna tariqa, na hata ukiangalia tariqa pia zina kuna tariqatu Ashadhili. Nakumbuka marhum shekhe wetu Allah muiradhi Sheikh Nurdin Hussein Ashadhili, yeye alikuwa ni tariqa ya Ashadhili. Mwenyezi Mungu amuiradhi shekhe wetu, nimewahi kukaa naye na tumewahi kupata machache kutoka kwake. Nakumbuka tumekutana naye katika mazingira mbalimbali. Sheikh Nurdin Hussein Ashadhili, Mungu aliweka vitu pale, Allah amjaze majazi yaliyokuwa kheri, na huko alipo ampokee katika mapokezi ya mema, na Allah amjalie kwamba leo tunamtaja kwa wema kazi aliyoifanya. Kwa hiyo kuna Ashadhili na kuna Alqadiri, hawa wote wapo katika mazingira kwenye tarika, lakini pia huyu ni Shadhili na huyu ni Qadiri, wote wanajenga nyumba moja na wapo kwenye mazingira mamoja, wanazungumza lugha moja. Kwa nini huyu Shadhili? Kwa nini huyu Alqadiri? Maana yake kuna tarika pale kidogo zimepatikana njia na turki zile zimefanya huyu awe ni Shadhili, huyu awe ni Qadiri, lakini mwisho wa siku wanazungumza lugha moja ambayo wanayozungumza. Katika hali kama hii, maana yake Sheikh Sabas al-Kubra pia anaweza akapita alivyopita, na mwingine naye pia akapita anavyopita, na mwingine aje pia apita anavyopita. Maana yake tunakwenda kujenga nyumba moja. Hivi ndivyo ambavyo ilivyokuwepo, na Wallahi nikwambieni, daim daim abada, maoni yaliyokuwa mazuri basi tunayapokea kwa hanian, ushauri wowote tunaopokea mwema, lakini maoni vile yatavyokuja yawe mabaya kiasi gani kwa mtu, ni maoni yake. Kwa hivyo kimsingi tutabaki kuwa katika adabu za kiilmu zinasema, sasa basi usizungumze. Na wallahi thumma billahi, lau ningekuwa ni shekhe katika mashekhe waliosoma katika mitandao, basi saa hizi mitandao nishaichafua vibaya katika kuzungumza, ningeongea sana. Yatosha kwa mwenye kutafakari tukio hili la Sheikh Sabas kuwa ipo kimya. Maoni mbalimbali nimeyapata tokea siku ya mwanzo, napata ya maoni, lakini kunipata niko kimya, maana yake uslubu adabi inanizuia kwamba nisiende kusema chochote, na kwa nini niseme wakati sitaki kusema. Na katika tasawuf tulisoma kitu kimoja ambacho ni muhimu sana, ni nguzo inasema la taqul kulla ma ta'rif walakin fa'rif kulla ma taqul. Yani kawaida yatakiwa mtu asiseme kila anachokijua. Usiseme kila unachokijua, bali inatakiwa ujue kila unachokisema. Yani nasema nini, kimekaaje? Watu mbalimbali wenye kuwa na mtazamo wa kiilmu walinipigia simu na wakasema nami, wananipigia simu. Lakini akisema mtu jambo bila ya kupiga simu, bila ya kuuliza, huenda akasema kimakosa, na hii inaweza kuja kufika sehemu tukaingia katika dhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu awasamee mashehe zangu wote, na kila anayetoa maoni yote yale mazuri tunayapokea, mabaya pia tunayapokea. Kheri ni kuomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, kazi inaendelea. Na hapa nikwambie nina utiriri wa mialiko. Alhamdulillah, naandaliwa invitation letter ya kwenda kuzuru katika umoja wa wanafunzi hao wa Libya, na inshallah nitakupeni taarifa hatua baada ya hatua safari hii itakavyokuwa. Lakini pia tunaandaa tena utaratibu wa ziara zingine ambazo zitakuwepo. Tutakuwa na kameramani wetu, mtaona hatua baada ya hatua. Kazi ni majibu ya kazi ya Tanga, nikashi ya Tanga bwana. Watu wenye ilmu zao, mamudiru katika vyuo vikubwa kabisa wamekuwa wameona na wameona kuna haja ya kutoa pongezi zao, na tayari wanaandaa invitation inatumwa inayotokana na chuo, na mudiru ndio atakayesaini kwamba Sheikh Sabas Al-Kubra afike pale kufanya lolote la kuweza kufanya. Tukae meza moja tuzungumze. Hii ni ishara kwamba tunakwenda kukutana na wanavyuoni wakubwa wenye renki kubwa kiilmu na wenye maarifa makubwa, wenye ilmu zao. Tutakaa nao chini inshallah, na ni matokeo mazuri ya nikashi yetu. Lakini pia la mwisho kabisa ni kwamba wakati tunafanya nikashi, alhamdulillah, kuna watu walikuwa wanajua Sheikh Diwani, Sheikh Sabas Al-Kubra labda ni watu tu wa tiba, maana yake tumekuwa tukiwasaidia watu sana katika dua mbalimbali, dua haswa kwa maana ya dua tumekuwa tukifanya kazi kubwa sana na watu duniani wamepata nafuu, wamepata msaada kutoka sehemu mbalimbali, alhamdulillah. Dua nzito kwa matatizo mbalimbali tumekuwa tukifanya na watu wanapata matokeo mazuri. Kadhalika dawa mbalimbali za kisuna ambazo zenye kulenga kuwasaidia watu tumekuwa tukifanya na watu wakapata matokeo ya msaada kupitia mikono yetu, vinywa vyetu na mengineyo. Lakini katika hili kuna watu walihisi kwamba tuko huko tu basi. Baada ya nikashi ya Tanga ndipo walipoona surprise ya ajabu, na sasa kuna mambo yametokea, naomba nishare nayo muda huu inshallah. Katika nikashi ambayo tulifanya imeweza kutoa matokeo mazuri sana. Miongoni mwa matokeo mengine ambayo tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mialiko pia ya ndani katika misikiti mbalimbali mikoani na maeneo mbalimbali. Nimekuwa na ziara hivi, nina ziara za kutembea katika misikiti mbalimbali na kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kazi inafanyika kwa sababu yako mengi ya kuzungumza. Ni kwamba nina ziara za kufanya mihadhara mbalimbali, lakini pia nitakuwa na seminars mbalimbali zipo kwenye ratiba hivi sasa. Watu wanahitaji wayavune yaliyoko ndani kwa Sheikh Sabas Al-Kubra, nami niko tayari. Wanafunzi ambao wanahitaji kujifunza, basi nafasi ndio hii. Lakini pia tayari wale mashehe zangu, mimi napokea ushauri, napokea muongozo kwa mashehe zangu wote wenye nia njema kama Sheikh Samiri ambao Allah amewekeza kiwango kikubwa cha ilmu. Sheikh Samiri ni shekhe wa mfano na Mwenyezi Mungu azidi kufanyia wepesi. Naomba nikwambie, baada tu ya kazi ambayo tulifanya, kuna watu wameweza kutoa vitu vyao bwana. Angalia hii hapa. Naam, hapa nina vitu hivi.
Nina vitu hivi hapa baada ya matokeo ya kazi ya Tanga. Watu wameweza kuja miongoni mwa, nitafanya utaratibu, kameramani hapa atatuvutia. Ni miongoni mwa kazi nzuri tumeweza kuletewa, mtu amejitolea maeneo, tumepata maeneo takriban mawili Dar es Salaam hii, maeneo makubwa kabisa mtu ametoa, na hizi ni dokumenti za viwanja za maeneo makubwa yako sehemu keki, hot keki kabisa yenye thamani kubwa, kwa sababu yapo katika ramani maalum na kila kitu. Mtu ameweza kutoa maeneo yake haya mawili, anasema bwana, haya naomba hapa shekhe, nimekupatia mfanye taratibu za dini. Na mimi nasema kwamba kiwanja kimoja hichi ambacho ni kikubwa sana, tunakusudia kufanya minhaju sawia wa minhalu rawiya fi tibi nabawiya. Hapa tunakusudia kuandaa chuo maalum, chuo ambacho tutafundisha mfumo mzima wa tiba za kisheria ili watu wajue namna gani dua zinasomwa. Kabla ya dua mtu awe vipi, ajizuie na nini, ajikite katika kufanya matendo gani ili yamfanye kuwa ni miongoni mwa watu ambao watasikilizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tutatoa utaratibu wa namna gani dua zinasomwa ili tupate waombaji wa dua na sio wasomaji wa dua. Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni chuo maalum tutafanya kazi hiyo. Lakini pia katika chuo hicho pia tutakuwa na jukumu la kuelekeza watu tiba za misingi inayofaa na hata kuweza kuizungumza tiba katika mfumo wa kitaalamu. Mfano, tukizungumzia Mtume ameeleza habat soda ni dawa, tunahitaji kuisoma habat soda katika taaluma ya ndani. Kwa nini Mtume aseme habat soda ni dawa? Ina nini? Ina vitamins gani kama zipo? Ina enzymes gani kama zipo? Ina madini gani? Lakini pia ina nini ndani yake mpaka iwe na uwezo huo? Tunakwenda kusoma kisasa zaidi. Kila dawa moja tutakwenda kuisoma ina kitu gani, kwa nini iweze kuwa ni dawa, na kwa kiwango gani, kwa mtu wa namna gani, kwa kipimo gani itamsaidia. Haya ni masala ya kumsoma Mtume kisasa. Tutahitaji watu wapatikane, madaktari wa kisuna wanaofahamu tiba kisasa kisayansi. Katika hatua hizo ni kazi ambayo tunakwenda kuifanya ndani ya miaka 3. Mtu atapewa shahada na shahada itakuwa ina nguvu kwa sababu itashirikisha wataalamu wa ndani na watu wa nje. Tumefikia hatua nzuri, inshallah kheri itapatikana. Hichi ni chuo cha kipekee, hichi ni chuo cha mfano kitakuwa hapa Tanzania katika mazingira hayo, inshallah kazi itafanyika inshallah. Naam, lakini pia kiwanja kingine hichi kikubwa tunakusudia hapa kufanya minhaj maalum ya kwa ajili ya kupata sasa watu watakuwa wanahifadhi Qur'ani. Tunahitaji watu wahifadhi Qur'ani, sio tajwid bas, sio wahifadhi Qur'ani kuhakikisha kwamba kila aya mtu aweze kuifahamu aya hii. Wanawazuoni kadhaa, kila mwanawazuoni katika wale ambao tutakaowezeshwa kutazama wameipita vipi, lakini pia tutakwenda kuisoma taarifu ya aya katika hali ya siri zake za ndani, kwa sababu dalili katika aya ni ule ufahamu wa ndani katika aya. Tutakwenda kuhakikisha kwamba tunashirikisha walimu wa ndani ya nchi na nje ya nchi wenye taaluma za hali ya juu. Watu wakitoka pale wamewiva kwamba wana uwezo wa kuizungumza aya, wakiichanganua, wakiitafsiri vile ambavyo yapaswa kiilmu, namna ambavyo tutakwenda kujikita. Lakini pia hadithi tunakusudia wakasome hadithi kufata utaratibu wa kujua silsila za hadithi, tupate sanadan na matna, matnan wa sanada, watu wahifadhi hadithi sanadan wa matna. Naona wawe tayari wana uwezo wa kujua hadithi hii ni ya nani na sanadi yake ikoje. Kifupi tunakwenda kusoma ilmu rijali pale kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Minhaj hii inakwenda kusimama muda sio mrefu. Watu wako tayari, wanataka waone tuliokuwa nayo, tunawaachia watu na wao watutaje baada ya kuondoka kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni faida ya Tanga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Bwana ameridhia kazi yetu na ameleta watu. Kubwa kuliko yote ni kuwa na maagizo. Simu tumeipokea na walillahi alhamdu, mtu alipo amesema usinitaje, lakini amenipa maagizo kwamba Sheikh Sabas, tafuta mahala popote ambapo mimi nahitaji kujengea msikiti mkubwa, msikiti ambao utakuwa ni kumbukumbu kwangu.
kwa namna ambavyo kazi ulioifanya. Wallahi wa billahi, hivi tunakwambia harakati zinaendelea, tupate mahala maalum pajengwe masjidi maalum ambayo itakuwa ina alama ya kumbukumbu ya kutoka pale Tanga katika nikash ya tarehe 16. Haya ni matokeo machache miongoni mwa mengi mazuri ambayo tumeendelea kuyapata. Kwa hivyo kifupi niseme kwamba Sheikh Sabas Al-Kubra, Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali na timu nzima, Sheikh Mbogo na wengine wote, Sheikh Rajab Salum Juma Al-Kushairi, Sheikh Ibrahim Bakonzi, lakini pia Sheikh Habib Othman Mazinge, Sheikh jumla ya mashekhe wote kina Sheikh Maarufu, naona mashekhe wote Al-Qasim, Sheikh Ali Qasim, jumla ya mashekhe wote ambao tulikuwa nao, ambao wengine tutakuwa tumesahau kuwataja majina yao, lakini pia kijana wangu huyu Sheikh Siraji pale Tanga, watu wamefanya kazi nzuri sana sana. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, matunda ya kazi hii yanaonekana na tufanye kazi kwa ikhlasi. Mwenyezi Mungu Bwana anafanya wepesi. Sheikh Sabas Al-Kubra, nilivyofunzwa kiadabu na kiilmu, siwezi kujibu chochote, sijibu chochote, bali nasema kazi imefika na mambo yanaendelea, kazi iendelee, juhudi zifanyike. Nina ratiba ndefu, na wewe kama unahitaji nifanye ziara kwako katika nchi yako, katika masjidi yako, katika maeneo ambayo ulikuwepo, ikiwa muda unaniruhusu niambie, basi nitafika hapo, tutafanya taratibu na nitafanya kazi nzuri sana. Niko tayari katika hilo. Walillahi alhamdu. Mimi pamoja na timu yangu, mwalimu Sayyidina Yusuf Diwan Al-Ghazali, tunasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aipokee kazi yetu, na tulipokosea Allah atusameh, tulipopatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe kheri, pamoja na nyote ambao mmekuwa ni vipenzi vyetu. Asikuvunjeni mtu imani. Tuko pamoja. Sheikh Sabas Al-Kubra, Sheikh Yusuf Diwani, tunasema kazi iendelee. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wanaoguswa na hili wapo na wala hawageuki nyuma katika kuyafanya mazuri, kwa kuwa wanajua kabisa haya mazuri ni ya kwetu wenyewe, tutakwenda kukutana nayo akhira biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji laptop, bado tunahitaji tena mahitaji yetu, tunahitaji laptop zenye uwezo mkubwa, lakini tunahitaji desktop, tunahitaji mataa, tunahitaji maiki za aina mbalimbali za wireless na zile za waya kwa kawaida, lakini kadhalika tunahitaji vile vile stendi za kamera, tunahitaji kamera zenyewe za aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Vipi kwa wewe ambaye utatufadhili sisi katika kuendesha darsa za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, katika kuendesha taalumati za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, wewe utakuwa unachuma kila mahala, kila siku, kila dakika, kila sekunde biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ewe ndugu yangu, mahala popote ulipo wewe, ikiwa ndiyo chanzo cha kumfikishia ujumbe huu mtu ambaye unaamini ana uwezo wa kuweza kuyafanya makubwa biidhnillah, nawe utakuwa ni mmoja katika wale ambao bila shaka wala wasiwasi, nawe utaingizwa katika orodha ya waliofanya yaliyo mazuri biidhnillah. Kwa wale ndugu zangu ambao wanasema nacho kidogo na mimi nafsi yangu imeguswa katika hili, nataka basi angalau nitoe kidogo, namba zetu ni hizo hapo. Wewe unaweza ukatuma sadaka yako hapo insha Allah, na tukaipokea tukanunua vifaa, na wewe kila linapoingia darsa watu wakanufaika nalo, nawe Mwenyezi Mungu akakuandikia ni katika waliojulisha watu katika kuijua na kuielekea kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi, kheri ndiyo hii, tuikimbilie. Allah atujalie kila la kheri, na tunaandaa dua maalum kwa yoyote yule ambaye atakayetunga mkono. Tutakuwa na dua maalum kwa ajili yake biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.